Imekuwa msaada na mkombozi mkubwa kwa wananchi wa wilaya ya Tunduru kwa ujumla.
TUPACE ni ufupisho wa maneno ya Tunduru Paralegal Center. Ndio tunapata hiyo neno TUPACE kwa kifupi. Lakini tafsiri kwa lugha yetu kiacha na hii iliyokuja na meli ni kituo cha wasaidizi wa kisheria Tunduru. TUPACE imeanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi na imeanzishwa kabla ya sheria ya wasaidizi wa kisheria kutungwa. Kwa maana kwamba sisi tumeanza mwaka 2013 baada ya kupatiwa mafunzo mfululizo kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2013 mpaka 2015. Kwa namna gani tunaweza kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi, hususan wale ambao wenye kipato cha chini, kwa maana hawana uwezo wa kuwagharimia mawakili, na hasa zaidi ndio tunawalenga. Tunaamini wale ambao wana uwezo lazima atamsimamisha wakili, hawezi kuzungumza yeye. Kwa hiyo hawa ndio wadau wetu wa kwanza kabisa katika kutoa huduma za msaada wa kisheria.
Mbali na utoaji wa huduma ya sheria, TUPACE imeendesha mradi wa kusimamia sekta ya kilimo, lengo kubwa likiwa ni kumaliza kero za wakulima wilayani humo.
Kwa lengo kubwa la mradi ni kwamba tuhakikishe kunaimarisha mahusiano, kuimarisha mahusiano kati ya watendaji wa serikali na wananchi. Lakini wananchi kama ndio walaji wa mwisho wa huduma ambazo zinatolewa na serikali, basi tuliona wana haki ya msingi ya kufuatilia matumizi ya fedha zote za miradi ya maendeleo ambazo zinatoka serikali kuu kuja serikali za mitaa.
Mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Juma Zuberi Homera akabainisha mchango wa TUPACE kwa wakulima.
Tumeona kuna mabadiliko makubwa na ndio maana hata uzalishaji wetu wa korosho pamoja na changamoto zilizojitokeza, lakini bado tuna korosho ya kutosha kwenye wilaya yetu ya Tunduru. Haya ni mafanikio makubwa ambayo wenzetu wa TUPACE nao wameplay part kwenye sehemu fulani ambayo leo hii tunaona kuna mafanikio kama haya. Lakini pia niseme tu kwamba baadhi ya kata sasa zimekuwa zinatunza kumbukumbu, na hasa hizi kata ambazo zimepitiwa na mradi. Mfano kata ya Ligoma na Kapanya, Mlingoti Mashariki pamoja na Majengo, wamekuwa sasa hivi watu ambao wana mawasiliano ya moja kwa moja kuhusu sekta hii ya kilimo ili kuweza kuboresha kilimo.
Kutokana na usimamizi wa TUPACE, maagizo yakatolewa kwa watendaji na wasimamizi sekta ya kilimo.
Lazima wauzaji au wasambazaji wauze kwa bei elekezi ambayo DC ameisoma hapa, na hii imeandaliwa ni hii hapa, na nadhani kwamba TUPACE mtatusaidia angalau hao watakaoondoka hapa wapate kopi hii, watendaji wote wa kata na vijiji, kwamba bei hizi ziende kule vijijini. Yeyote ambaye atauza mbolea kinyume na bei hii, manake rungu la Mheshimiwa Homera linakuja juu yake, haituhusu. Na wasimamizi wakuu ni watendaji. Watendaji mtatusaidia sana kuhakikisha kwamba, manake sio kila afisa kilimo yuko kwa kila kijiji. Sisi ni wachache kama ambavyo afisa wangu ameniambia, wachache mno, na ndio maana tumejigawa. Wengi ambao walikuwa wilayani itabidi angalau tusogee sogee, tusapoti kazi hapa. Kwa hiyo hapa watu wa mjini mjiandae kupokea wageni wengi ambao ni watumishi wa idara ya kilimo. Pamoja na kazi ya ofisini, lakini lazima tuwajibike.
Alafu pia mwe mnafanya operation, kwa sababu kuna watu wengine wanauza mbolea feki. Mbolea feki, mbolea outdated, imeisha na muda, lakini bado anaisambaza wapi? Vijijini. Mwananchi yeye anatia tu, haangalii muda imepita lini, hajui, kwa sababu sio kazi yake hiyo kuelimishwa. Sasa nikikuta mbolea feki, nikikuta mbegu feki, nikikuta hamjabandika matangazo, itakuwa ni halali yangu kufanya maamuzi yoyote nitakayokuwa naiona kwamba yanafaa. Nazungumza kwenye kilimo kwa sababu sasa hivi mvua zinashuka na kazi inabidi tufanye, sio kukaa ofisini na kuendelea kupokea mafaili sijui nini, unafanya shughuli zenu. Jitahidini muende site, na hii mkashirikishe viongozi wa kata, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Ukifika kwenye kijiji, mtu wa kwanza pale bosi wako ni mtendaji wa kijiji kile. Mfate, ongea naye kwamba hapa kina nani wanaosambaza pembejeo.
Wakulima tayari wamenufaika, lakini hapa wanapaza sauti zao ili kufanya mradi kuboresha sekta ya kilimo uingiapo awamu ya pili.
Bei iko juu sana jamani. Ukiangalia serikali nini kifanyike kama serikali iongeze pembejeo. Alafu tukija kwenye changamoto nyingine inayofuata, pembejeo feki. Pembejeo feki hapa Maanake wanasema kwamba elimu itolewe kwa wakulima.
Ufinyu wa silim kutoka serikali kuu. Yaani tunaposema ufinyu wa silim, yaani ni ule uchache wa ukomo, yaani tunatengeneza ukomo kwamba nyinyi bajeti yenu lazima iwe mwisho kiasi fulani.
Wamelimit.
Yes. Sasa nini kifanyike? Ni serikali kuu kuongeza silim katika bajeti ya halmashauri.
Afisa ugani watoe elimu ya matumizi haya ya hizi pembejeo, kwa sababu mwingine anaweza akapata pembejeo lakini katika uwekaji katika nafaka katika mimea hawajui. Inawezekana anaweza akatia pembejeo, akatia mbolea nyingi, matokeo yake mmea unakufa, au anatia kidogo mmea au toe mazao mazuri.
Adelina John Bosco, Watetezi TV, Tunduru.